Kimbia sio na nini. Alafu tunasema wanaume wanyoshe mikono na wewe unanyosha. Uonage aibu. Amen. Kwa hiyo tunapozitaja tabia hizi, lengo letu ni kutaka uelewa wako uwepo hapo, uelewe watu unaoishi nao, wasikupe stress wala msongo wa mawazo. Kwa sababu familia ni mahali pa pumziko, ndio center. Kwa sababu chochote tunachokifanya tunakifanya kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya familia. Yaani ukitafuta kazi kwa ajili ya familia, ukifanya biashara kwa ajili ya familia, ukisoma soma kwa ajili ya familia. Yaani mambo yote tunafanya kwa ajili ya familia. Sasa hiyo hiyo familia shetani anaivuruga, alafu unakuta tena huna mahali pa pumziko sasa. Huna mahali. Amen. Kwa tumesema wale ambao hamkuwepo jana, tumesema mwanadamu ni kiumbe ambacho hakiko serious. Lakini asubuhi tukasema mbali tuna kwamba hakiko serious, lakini pia mwanadamu ni kiumbe ambacho hakitaki wewe ukosee. Yaani wewe uwe kamili, uwe sawa, uwe right wakati wote. Yaani wewe ndio usikosee. Yeye akikosea sawa, lakini wewe usikosee, uwe sahihi wakati wote, uwe sahihi. Ndio maana wakati wote anatafuta makosa yako, sio ya kwake. Wakati wote anaangalia mahali unamokosea. Umekosea hapa, umekosea hapa. Uliwahi kukosea hapa, uliwahi kukosea hapa. Yeye ukimwambia umekosea anasema ilikuwa bahati mbaya. Yaani kwake bahati mbaya, kwako makusudi. Kwa hiyo unaishi na mtu ambaye anataka usikosee. Lakini tumesema asubuhi kuna kiumbe duniani asiyekosea kweli jamani? Kuna kiumbe duniani? Amna. Siku moja trafiki alinikamata. Akaniambia, we mzee, alikuwa hajanifahamu vizuri. Akasema, we mzee, unajua kuna wakati mwingine traffic wanatumia tu idea tu kwamba hii gari ndogo itakuwa ili overtake malori. Sasa Tanzania kuna sheria za kuovertake kwenye mistari, uruhusiwi kuovertake. Hata kama lori liko mbele yako na kuwa nalo hivyo hivyo mpaka lifike juu ndo uta overtake. Kwa akajua hii gari ndogo hii itakuwa imepita malori huko. Akasema umeovertake malori. Nikasema wapi? Uko umeovertake malori. Utakuwa umekosea. Utakuwa umevunja sheria. Nikasema traffic, naomba tu nikwambie ukweli. Duniani hajatokea dereva ambaye ataendesha gari kama kilomita 100, kilomita 200, 300, 700 afuate sheria zote. Huyo hajatokea. Hata wewe nikikupa gari yako hautafuata sheria. Sasa kwa hiyo unamaanisha nini? Kabla wewe utoke Mbeya mpaka Dar useme utafuata sheria zote, ni kitu ambacho hakiwezekani. Wewe niandikie tu. Kwa sababu nisikudanganye, kuna sehemu za 50 nimeenda 80. Mimi sitaki kusema uongo, ni mchungaji. Sasa kumbe ni wewe Mgogo. Kaambia sasa nimeona nani sauti yako. Kumbe ni wewe. Akasema ndio, kwa nini niseme uongo? Mimi na haraka na wahi mkutano. Unategemea nitafuata 50 kweli? Wewe kama unaniandikia niandikie, kama unanisamee niende. Sasa basi kwa kumbe kiri ukweli nenda. Lakini point yangu ni nini? Uwezo ukasema utaishi mwaka mzima bila kumkosea mwenzako. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Binadamu tuna mapungufu mengi. Tuna mapungufu kwenye kufikiri, tuna mapungufu kwenye kuongea, tuna mapungufu kwenye kutenda. Jambo ambalo mwenzako anataka kulifanye faster, unatumia mwili, utumii mashine. Kuna wakati unajikuta umechelewa. Kuna jambo ambalo mwenzako anaongea, unatumia akili na ubongo ambavyo vina mambo mengi, uende ukamtafasiri tofauti. Yaani mwanadamu kwa bahati mbaya una kichwa kimoja. Hauna vichwa vingi, una kichwa kimoja. Ndani ya kichwa hicho hicho unawaza renti ya nyumba, kulipa kodi ya mtu. Ndani ya kichwa hicho unawaza school fees ya watoto wako. Ndani ya kichwa hicho unawaza mume wako, unawaza mke wako. Ndani ya kichwa hicho unawaza. Kwa hiyo ndio maana kuna wakati unaweza ukamsalimia mtu asiitikie sawa sawa, ukafikira na kiburi, kumbe wakati huo kikao cha kodi cha rent kilikuwa kinaendelea. Kwamba muda umeisha, ilikuwa nilipe mwishoni mwa mwezi.
Sasa hivi nitalenga. Mwenye nyumba anapiga simu. Kwa unajadili habari za rent, mtu anasema mwakeye, mtu anasema murakoze, mtu anasema sijui nini, wakati mwenzie kikao cha rent kinaendelea. Wewe unafikiri unasalimia mtu, kumbe unasalimia kodi ya nyumba. Unafikiri unasalimia mtu, kumbe unasalimia school fees. Unafikiri unasalimia mtu, kumbe unasalimia migogoro ya familia yake. Amen. Sasa ukisema unaniambia kwamba utakaa na mtu hapo nyumbani asikukosee, afanye kila kitu perfect, hiyo kitu haipo tena, usahau. Amen. Unanielewa? Labda mupo ambao unaishi hujawahi kukosea. Upo hapa, punga mkono tukupigie makofi. Wewe ambaye kila kitu unafanya on time, kila kitu kiko sawa, kila kitu wapi? Wengine hata kuingia tu kwenye semina hapo umechelewa. Mwangalie jirani yako, mwambie umefika saa 8 hapo. Muulize hujamkosea askofu sasa. Yaani leo tu umekosea tayari. Tulipatana semina tunaanza saa ngapi? Wewe umefika saa ngapi? Saa 9 na. Sasa ndio tukae kukulaumu tu, amefika amechelewa. Tukulaumu tu amechelewa. Huna usafiri. Umejipa, nani? Hata hivi tunavyokuona tunakushukuru. Umepambana. Amen. Wengine mmetokea kazini, wengine mmetokea mahali mlikuwa na matatu, matatu haiendi inasimama kila mahali. Sasa tunakulaumu wewe ulikuwa dereva au ulikuwa makanga. Kwa lazima tuwe na uelewa mpana kwamba watu wana matatizo yao, watu wana shida zao. Kuna wakati utawahi, kuna wakati utachelewa. Sisi maombi yetu ni uwe unawahi wakati wote, lakini tupo duniani. Unafika mahali unashangaa barabara imeblock. Tunakupigia uko wapi? Nakuja. Uko wapi? Nakuja. Kumbe umewahi siku moja kutamani hata ushuke utembee kwa mguu. Matatu zimeshonana, magari yameumana, magari ya utachelewa ibada. Sisi kama wachungaji tutakwazika, lakini lazima tujue we ni binadamu, una vitu vingi. Amen. Kuna wakati utafanya kitu ambacho hakistahili kwa mwenzako, lakini lazima mwenzako awe mwelewa, awe tayari kusamehe. Sasa kuna watu hawataki kusamehe, wana vinyongo moyoni, wana mwaka jana alifanya mwaka jana, mwaka. Wewe unafikiri unakaa na mtu ambaye hatakosea kabisa? Amen. Mi bora ni mwache, nipate mwanamke mwingine, nipate mwanaume mwingine, nipate na mwingine. Utakayempata ndio majanga kuliko unayemwacha. Unajua ni vile hatufanyi rotation za kubadilishana wanawake na wanaume. Yaani kwamba ule mzunguko ule kwamba tuseme we kaa naye wiki, okay, nani unampa mwenzako na. Kuna watu wangekaa naye siku mbili akasema hey, nirudishie yule. Hey, hey. Sometime unamuona mume wako mkorofi, unamuona mume wako hafai kwa sababu hujawahi kutest wanaume wengine walivyo wasumbufu. Amen. Ndio. Ndio maana nawashangaga wanawake, utasikia anamwambia mume wake, wanaume wenzako hawako hivyo. Uliwahi kuishi nao? Uliwahi kukaa nao lini? Mimi nilikuwa wa kwanza kuishi na wewe. Unasema wanaume wenzio hawako hivyo. Ulikaa nao mwaka gani? Ungejua wanaume wengine ndio majanga, bora ya huyo mume wako. Hujawahi kuona mama unasimulia mwanamke mwenzako habari ya mateso unayopata kutoka kwa mume wako. Yule unayemsimulia anakuangalia. Sasa, oh. Kumbe moyoni anasema ningekupa wako wangu ungekufa kabisa. Huwezi kuona uzuri wa mwenzio kwa sababu gani? Uko naye. Unawatamani watu wana pretend barabarani humo wanashikana mikono, unasema watu wanapendana, watu wanapendana. Ujui yaliyoko ndani. Bora huyo mume wako mshukuru Mungu, Mungu aliyekupa. Bora huyo uliyezaa naye watoto tulia naye. Hayo matatizo mengine ambayo anasumbua na nini ni binadamu. Ndio maana tunakufundisha hapa umsome. Amen. Ili asikutese. Kwa hiyo tukasema wanadamu wanataka ukae nao ukiwa sahihi hata kama wao hawako Sahihi. Wao wakikosea wanataka wasamehewe. Wewe ukikosea hawataki kukusamehe. Sasa ulifanya makusudi, ulifanya nini? Ndio binadamu tunaoishi nao. Wanataka wewe uwe perfect wakati wao hawako hivi. Jambo lingine la tatu ambalo tumesema, nazungumza haya kwa sababu mnakuja kama mgao wa umeme. Waliokuwepo asubuhi wengine hawapo leo, wengine wamekuja wengine. Tumesema la tatu, unaishi na binadamu ambao hawatabiriki. Yaani alivyo leo sivyo atakavyokuwa kesho. Hawatabiriki binadamu hawa. Leo anatabasamu, kesho amenuna, kesho yuko hivi, kesho. Ndio maana unakuta mume wako mpaka leo humfahamu vizuri, mke wako mpaka leo unasema yani huyu mwanamke asomeki, haeleweki. Ndivyo binadamu walivyo. Kuna siku nafurahi, baada ya masaa machache mdomo uko hapo. Kuna wakati mnaelewana mle ndani, mnagonga na kugonga, baada ya masaa machache amenuna huyo. Mpaka unajiuliza sasa huyu anataka nini? Hawatabiriki. Ndio maana nisema uwe na saikolojia ya kumsoma mwenzako. Ukiona sura inaonekana kama haisomeki hivi, achana nayo, mwache kwa muda. Ukiona sura imerudi, sawa. Asubuhi nimewaambia wamama, sio kila wakati wa kuomba hela kwa mume wako. Wakati mwingine jifanye kama huna shida nazo, kwa sababu umeiona sura hii leo haiombeki leo. Kausha. Kuna wakati unamuona amechangamka, yuko vizuri, hapo ndio muombe na za kesho. Kwa sababu hujui kesho atakuwa tofauti, atakuwa namna gani. Yaani hapo mwambie baba nani, una yamboga? Ah, yamboga. Mwambie hii ni ya leo. Kwa nini usitoe tu mapema ya kesho nisikusumbue? Kumbe unajihami kwamba kesho sijajua tamukaje. Amen. Yaani ukiona mke wako amechangamuka, ndio tumbukiza mahitaji yako. Ukiona kako kwenye mudi mzuri, mwambie nataka kuoga maji. Oh, kweli ni ya moto. Okay, lakini sio ya moto tu, unikangie na mayai baadaye. Unaweka na appointment za baadaye, maana saa hizi yuko vizuri. Unasema una present mahitaji yako yote, sawa sawa, basi naanza na maji, nitafuata na mayai, nitafuata na hiki, maana yuko vizuri. Kwa sababu usipo present akiwa vizuri, baadaye ni mwingine kabisa. Wangapi wanakaa wawili watatu kwenye familia na kuendelea? Yaani umeolewa au una watoto au unakaa na ndugu? Punga mikono kama unakaa na watu. Unakaa na watu au uko peke yako? Unakaa na watu. Unawafahamu? Si unajuaga kabisa mume wangu leo hakuingiliki leo. Mke wangu leo sijui nini kimemsibu. Katoto kangu leo. Maana hata watoto wetu wenyewe kuna wakati unakaona hakapo kwenye mudi. Kache kabisa ukasiguse vyombo, katakumalizia chupa. Kache tu useme tu leo kacheze, kacheze. Usiseme hata unune utaosha. Ataosha. Lakini angalia vitakavyorudi. Vina ngeu kama vimetoka Ukraine kupigana vita. Amevigongesha huko kweli kweli. Kwa sababu ulimpa kipindi ambacho akili haijafanya nini. Unakasoma katoto akakukatuma saizi, akakatoto achana nako. Ngoja niende nikachukue tu. Unakajua. Shida ndio iko hapo. Watu hatusomani. Unaanza kumchokoza mtu, unaona tu kabisa mvua inataka kunyesha. Badala ya kutafuta mwamvuli, we unaanza unanuna nini? Unanuna nini? Unachokitafuta utakipata. Utakipata unachokiamsha. Yaani mtu kabisa anaonekana mvua inataka kushuka ya mawe. Alafu we unamchokoza. We tumesema kule Tanzania kuna barabara moja wenyeji wamefuga punda. Inaitwa Minjingu. Barabara ya Minjingu hapo. Wamefuga punda. Wale punda hawakwepi magari. Yaani akikaa kwenye barabara akiona unakuja pi ndo anakuchungulia kwamba nigonge. Kinigonga mimi nitakufa na kigari chako kitapondeka na wewe utaenda kuanguka. Kwa hiyo unamwambia tu, hey, punda wa Minjingu nimekuona. Unajipunguzia tu mwendo, unamkwepa, unaenda na safari.
Kuliko kuweka kikao kujadiliana naye. Hasa we punda, husikii honi, wewe punda, unaliona gari, wewe unachelewa safari, wewe pita nenda. Kwa hiyo kuna wakati unamuona tu mume wangu leo ni punda wa minjingu. Pita tu pembeni, enda. Baadaye akitulia ndo namwambia mume wangu pale 1 2 3 haikuwa sawa. Unajua tu kichwa sijui kilikuwaje. Na amekaa sawa. Unamfokea punda wa minjingu yuko barabarani. Utasababisha ajali ya moyo wako kujeruhiwa. Utajeruhiwa moyo wako. Tena kuna mioyo ikijeruhiwa kupona mwezi. Mwezi kama mama kamechukia, kalijeruhiwa. Kumbe ungepita pembeni. Amen. Kuna wakati unaona tu kabisa aka kamama leo nikapunda kaminjingu. Unamwambia niwekee maji bafuni. We, nifanye. Ambia, punda wa minjingu nimekuona, mikono ninayo. Weka maji kwenye sufuria, washa jiko la gesi, chemusha, yakichemuka weka kwenye dishi, kaoge, vaa safi, tu una amani. Kuliko kwanza siku hizi una kiburi, unisikilize. We, utaharibu moyo wako. Punda wa minjingu, pita pembeni. Sijui kama mnanielewa. Sio kila wakati mke wako atapika chai. Sio kila wakati mke wako atakupashia chakula. Sio kila wakati atafua. Kuna wakati anakaa punda wa minjingu. Pika mwenyewe, fua mwenyewe, fanya. Akirudi akakaa sawa, atakupikia tu. Hey, sasa hapa mchungaji ndo simuelewi kabisa. Yaani mke wangu kabisa, mke wangu kabisa. Mimi nazungumza wewe unayetaka familia yako mkae kwa amani. Lakini kama unataka familia yako iwe Russia na Ukraine, endelea. Unataka kuwa Israeli na Gaza, sawa. Lakini kama unataka familia yako iwe na amani, ndio maana wakati naanza semina nilisema sio kila vita tunashinda kwa kushinda. Vita zingine tunashinda kwa kushindwa. Yaani unakubali kushindwa ili yaishe. Watu watasema, hey, huyu mwanamke amemshika masikio. Hey, tumemkuta nafua. Hey, tumemkuta nafanyaje? Pote na pote humo ndani mko wawili. Nime mwenzangu punda wa minjingu, ngoja nipite huko. Safari iendelee, shughuli iendelee, maisha yaendelee. Kwani vitu vingine ukifanya unafikiri ndio hutakuwa mwanaume? Saa nyingine shetani analeta ukorofi tu. Unaiona sebule imechafuka. Tena shetani akitaka kutafuta moyo wako, hata kama tu kuna tumatope kidogo, unaona kama sebule banda la ng'ombe. Hai. Anazumu matakataka. Yanaonekana mengi. Sasa mwambie shetani, nimekuona. Unataka kupitia kwa kama hunipati. Unachukua lile la kudekia. Unasema shetani, sideki sebule na kudeki wewe. Na kudeki. Unataka nikosane na mke wangu lini saidia kutoa mahali? Kwenda huko shetani. Unamudeki, unamfikisha kule mlango, unasema kwenda. Mke wangu umeshindaje? Hey, umeamua kudeki mwenyewe. Leo nimesoma, nimeona nifanye mazoezi kidogo. Mazoezi ya mgongo kuliko kwenda jimu nikalipe hela wakati kuna jimu iko hapa ambayo nainama nainuka nainama nainuka, silipi hela, nimesafisha nyumba yangu. Umeona hiyo mke wangu, tugonge. Umemshinda punda wa minjingu. Amen. Ndio. Yaani vitu vingine unavishinda kirahisi. Shetani anakutegea, anafikiri utafeli, anashangaa umetokea mlango wa pili. Uko salama. Nasema siwezi kukosana na mke wangu kwa sababu tu ya kasebule akajasafishwa. Siwezi kukosana na mke wangu eti chai imechelewa. Siwezi kukosana na mke wangu kwa sababu ya vitu vidogo namna hii ambavyo na uwezo navyo. Kwani mimi nikifanya kuna shida gani? Saa nyingine ukiona tu kabisa aka kamama kamekaa mkao wa kapunda kaminjingu, unamwambia mke wangu leo tulia, napika chai mimi, unywe na wewe chai yangu. Tulia. Kumbe nasema nimekuona punda wa minjingu, unipati hapa. Unachemsha kachai kako, unamletea, unamkorogea na kwenye kikombe. Ndio kupita pembeni unamkorogea, naambia kunywa vipi, sukari niongeze au? Unakuta hata kama ni nani kasura kameanza.
Unakuta tayari umekakunjurua kasura kake, kamekunjuruka. Hey. Wanaume, mko tayari kugonga punda au kupita pembeni? Mtapita pembeni. Mtakuwa tayari kupika, kufua, kufanya nini, kusaidia watoto ikibidi, ili kumkwepa punda wa wapi? Wamama wamesema we hawawezi. Lakini mimi ngoja niwaambie ukweli, niwaambie ukweli. Hawa wanaume wanajidai ni Wakongo, desturi, mila ni waongo. Hawa wanaume nikiwakuta Marekani wanafua, wanapika, kwani Ukongo wanakuwa wameuacha wapi? Nawaambia ukweli, hawa wote hawa tukiwaletea ndege hapa iwabebe, iwapeleke Marekani, watafua, watapika, wataogesha watoto, watafanya shughuli yote. Hiki kiburi wanakipata kwa kuwa wako hapa Kenya. Wanakifanya kwa sababu wako Kongo. Ndio wanasema mila ya Kikongo, mila ya Kikongo. Haleluya. Na wengine wananifuatilia huko, Wakongo walio Marekani, Wakongo walio Uingereza, Wakongo walio Canada, semeni hamufui. Semeni hamupiki. Hamusafishi nyumba. Hasa wewe unayeniangalia wewe. Yaani haya yote walikuwa wanayafanya, wanadeka kwa sababu wako hapa. Wanaume, sijui kama mnanielewa ninachokisema. Yaani mafundisho yangu sio ya kuvuruga sijui ndoa zenu. Mafundisho yangu natamani wanandoa waenjoy. Natamani familia ziwe na furaha. Natamani yani muishi kwa kupendana, yani kila mmoja awe na amani. Hakuna kitu mimi kinaniumiza kama kuona watu wanaumizana. Sipendi. Natamani watu mfurahi. Mimi hakuna kitu na enjoy moyoni nikikuta watu wako wanaongea vizuri na mke wake, wanakaa, wanajadili mambo yao. Tutoto hata kimya, tunaongea na baba yenu. Yaani wako hapo wana nini Nafurahi. Yaani hiyo ndio furaha yangu. Dua yangu ni mwombayo Mungu siku na mchana, ni kutaka wanafamilia waishi kwa amani. Na kama amani inaweza ikapatikana kwa wewe mwanaume kujishusha, jishushe tu amani ipatikane. Jishushe tu ukae vizuri na mwenzako. Ubavu kama unakuondolea furaha kwenye nyumba, hasa huo ubavu unakusaidia nini? Unakusaidia nini? Unaposema hey, yani mimi wakute, alafu huna amani na ndoa yako. Lini utakapo enjoy? Nilisema jana hapa, lini ambapo utacheza na mwenzako? Lini? Lini utakapo enjoy kwamba na mimi niko na mwenzangu? Yaani mnaishi kama mko ofisini, ofisi ya kijeshi. Yaani kila kitu ni kuamrishana chai. Mama analeta na hii hapa. Yaani mle ndani yani ni kama jeshi. Bang, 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 bang. Hai. Wakicheza, huoni watu wakifurahi. Eti wa mama, mnacheza na waume zenu? Wengine wanasema we, naanzaje? Jitu lenyewe linakaa hapo kama mdoli wa kuuzia nguo, unalianzia wapi? Lakini kuna michezo ya wapenda nao. Hamwezi saa nyingine kucheza mbele ya watoto, lakini mnaweza kucheza chumbani huko, mnashikana masikio, mnapigana mito, mnafanya nini, mnafurahi. Shika pua ya mwenzako. Mwenzio anajisikia. Mnafanyana masaji ya uongo.
Unafinya finya mwenzio mgongo, unafanyana masaji ya uongo hapo. Unatafuta viupele kwenye mgongo wake, aka kameiva. Aka. Yeye amelala kama maiti ya mwaka jana. Ndio vitu vinavyowafanya wakati mwingine watu wanawahi kutoka kazini, kwa sababu kule nyumbani anapokelewa. Nyumbani anaona paka mwenzio unampigia, uko wapi? Niko nimekukumbuka, kwa sababu kuna vimichezo mnacheza. Hasa nyie wa mama mnahamisha michezo yote mmepeleka kwa watoto. Watoto ndio mnarusha. Mimi ndio nabaki kuwa ndugu mtazamaji. Nasindikiza. Nafikiria ukimaliza kurusha mtoto utakuja kunirusha. Hamna. Halo. Punga mikono kama uko hapa. Muko hapa? Jamani, haya masomo sio mimi, ni wa mama. Ndio walioleta na wakatoa na kichwa cha kunilimiti. Kinasema apatae mke apata mke apata tuchema. Halafu kuna mwishoni kuna kaneno kazuri sana. Kanasemaje? Mmesahau wenyewe wenyewe. Anajipatia sifa kwa nani? Sasa ndoa ikiwa inasumbua, kuna sifa kwa Bwana hapo? Kwa hiyo ndio hiyo, unaishi na kiumbe kisichotabirika, kinachobadilika kama kinyonga. Lazima ujue hilo. Lazima ujue kumsoma mwenzako kwamba huyu kinyonga sasa wa bluu. Na akiwa wa bluu, ngoja arudi awe wa kijani. Hatabiriki. Lakini jambo lingine ambalo niseme leo kwa dakika chache hizi tumalize. Uko tayari? Kwa dakika chache hizi. Amen. Tukifika saa 12 mnaweza? Hamtakuwa mmechoka? Wangapi wanasema tutaweza mchungaji? Na tumepokea maoni pia kwamba kuna watu hawasikii vizuri Kiswahili. Mtatusamehe tu. Inabidi niende Kongo nikafanye tuition nijifunze hiyo Murugamba. Nijifunze huko Burundi, Rwanda. Si lugha ndio hizo hizo zinaingiliana. Nijifunze huko na mimi nikitoka hapa niwaambie murakoze, murichani, murakoze chani. Paka na kiha. Kwa hiyo point ambayo nataka kuongea leo, ambayo kama hatujanani, na mjue kesho asubuhi nina somo tofauti. Ni somo la ibada. Amen. Alafu jioni ndio tutamalizia kufanya summary ya haya tuliyojifunza. Tutaongezea mengine. Amen. Si jioni tutakuwepo kesho. Si ndio tunaagana kesho? Tunaagana kesho jioni. Kwa kesho asubuhi nitakuwa na somo la ibada. Hata kama husali hapa. Kwani ukija mara moja tu kuna shida gani? Ndio utakuwa umehama kanisa. Unakuja tu. Tuna nani wote pamoja, tunasali wote. Baadaye unarudi. Ukiwa mchungaji wako mkali ana wasiwasi na sadaka, mpe mapema. Asubuhi mpe sadaka, unakuja kusali huko ili awe na amani. Si ugomvi ndio huko hapo. Ulisali wapi? Wa kule. Anaogopa tu kusema ulitoa, hukutoa. Ukisoma familia ya Adam, Mwanzo mlango ule wa 4, anaeleza habari ya familia ya nani? Ya Adam. Kwamba Adam alikuwa na watoto, lakini waliojulikana sana ni watoto wangapi? Wawili, kwa sababu ya sifa zao. Wa kwanza ambaye anajulikana sana ni nani? Kaini. Kaini kwa nini anajulikana? Nilikuwa nawaambia watu huko Tanzania. Nikasema Kaini ni kati ya watoto waliohubiriwa sana katika Biblia kwa sababu ya tabia zake. Tabia za Kaini zinafiti kila uovu. Yaani ukitaka kuhubiri watu waovu, Kaini huwezi kumwacha.
Kwa sababu ukihubiri wabairi wa sadaka utamfundisha habari za Kaini. Ukitaka kuhubiri majitu yenye wivu